Pesa ni roho na ukiziita basi zitakuja. Kwa wewe ambaye unaamini katika nguvu za asili za ulimwengu, basi unatakiwa uamini katika hichi nitakachokwenda kukuelekeza leo. Namna gani unaweza kuvuta pesa kwenye maisha yako, namna gani unaweza ukawa sumaku ya pesa au pesa zikawa zinavutiwa kuja kwenye maisha yako, kwenye nyumba yako. Hichi nitakachokwenda kuelekeza hapa leo kitafanya usiwe unaishiwa kabisa na pesa. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya. Bila kupoteza muda, napenda kwenda kwenye somo letu la leo na namna gani unaweza kwenda kuwa sumaku ya pesa, kufanya usiweze kuishiwa pesa na pesa ziwe zinakukimbilia badala ya wewe kuwa unazikimbiza. Yani uwe mtu ambaye pesa zinakuja kwako bila ugumu wowote. Ukifanya biashara basi pesa ziwe zinakuja kwako, usiwe mtu wa kuzikimbiza pesa, basi bali pesa ndiyo ziwe zenye kukukimbiza wewe. Kwa kutumia sarafu nyeupe. Utatumia sarafu nyeupe. Mimi sarafu nyeupe ni shilingi 500, ndio maana nimeitumia hii, ila wewe kwa nchi uliopo, ila unatakiwa utumie sarafu nyeupe katika kwenda kufanya maombi haya maalum ya kuomba kuongezeka kwa uchumi, kuomba uwe sumaku ya pesa na kuomba pesa zimiminike kwenye maisha yako. Basi utakapopata sarafu yako nyeupe ambayo tutakwenda kuitumia leo, utatakiwa uishike sarafu yako huku ukinuia kwamba kuanzia leo usiwe mtu wa kukosa pesa. Pesa zisiwe zinakuishia, usiwe mtu wa kupata pesa na kupata matatizo zitakayosababisha pesa zako zote kuisha, bali pesa zako ziwe zenye kuongezeka. Usiwe mtu wa kuishiwa pesa ndio unapata pesa, pesa zizidi kuongezeka kwenye maisha yako. Utanuia mambo yako yote yanayohusiana na uchumi wako ukiwa umeishika pesa yako hii ya sarafu nyeupe. Na utakapomaliza kunuia ukiwa umeshika sarafu hii, basi sarafu yako inabidi utafute sehemu uende uifukie. Napomaanisha kufukia, na maanisha unachimba kishimo kidogo kisha utaiweka sarafu yako hii. Tunapoweka sarafu chini kwenye ardhi, tunapofukia, tunamaanisha kwamba ulimwengu unakwenda kupokea maombi yetu kupitia sarafu hii, kisha pesa zitaanza kuja kwetu kama vile mimea unavyoipanda chini inavyomiminika kutoa matunda, inavyomiminika katika mavuno, basi ndiyo pesa yako hii unayokwenda kuipanda itakwenda kuleta matokeo mazuri na pesa zitaanza kuja kwako na utabaki unashangaa. Kama vitu tunavyoelekeza kwenye chaneli yetu vinavyosaidia watu wengine, basi vitakwenda kukusaidia na wewe pia, kama ni mtu mwenye imani unayeamini katika nguvu za asili za ulimwengu, unayeamini kwamba ulimwengu unaweza kutupatia chochote kile ambacho tunaomba kwa maombi maalum, basi utakwenda kupokea muujiza wako. Utaifukia sarafu hii ukiwa unanuia kwamba ulimwengu uende ukapokea maombi yako uliyoyaomba. Utanuia pale mambo yote kuhusu uchumi wako, kuhusu kuongezeka kwa pesa kwenye maisha yako, kwenye familia yako, msio watu wa kuishiwa pesa. Kisha utafukia sarafu hii kwenye shimo na utaiacha pale, hutoifukua wala kuiondoa pale. Hapo utakuwa umemaliza maombi yako maalum ya kuomba kuongezeka kwa uchumi, ya kuomba kumiminika kwa pesa kwenye maisha yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.